Tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, tunaliinua jina lako, tunasema ya kwamba unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana kutukuzwa katika wakati huu. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza, tunakuabudu mfalme wa wafalme, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu usiyebadilika. Asante Bwana wa mabwana, uinuliwe na utukuzwe katika yote Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe hubadiliki, kwa sababu unatenda mambo yasiyo ya kawaida. Baba, tunakushukuru. Tunapoendelea kukaa katika nyumba yako Bwana, ninaomba ya kwamba mapenzi yako itatimia katika mahali hapa Bwana. Wacha ukajitukuze Bwana, wacha ukatende mambo makuu na mambo ya ajabu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Thank you so much. Thank you so much for standing in the gap. Hallelujah. Nataka kulete neno la Bwana. I want to bring the word of God. And I want you to open your Bibles in the book of 2 Chronicles chapter 20. 2 Chronicles chapter 20. I want to read from verse 1. 2 Chronicles chapter 20. I want to read from verse 1. Hallelujah. And I know that God will bless us. 1 Chronicles chapter 20 from verse 1. The Bible says, and it happened after this that the people of Moab, with the people of Ammon and others with them, besides the Ammonites, came to battle against Jehoshaphat. Then some came and told Jehoshaphat, saying, a great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria. And they are in Hazazon Tamar, which is Engedi. And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord, and proclaimed a fast throughout all Judah. So Judah gathered together to ask help from the Lord, and from all the cities of Judah they came to seek God, the Lord. Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court, and said, Lord God of our fathers, are you not God in heaven? And do you not rule over all the kingdoms of the nations? And in your hand is there not power and might, so that no one is able to withstand you? Are you not God, our God, who drove out the inhabitants of this land before your people Israel, and gave it to the descendants of Abraham, your friend forever? And they dwell in it, and have built you a sanctuary in it for your name, saying, if disaster comes upon us, sword, judgment, pestilence, or famine, we will stand before this temple and in your presence, for your name is in the temple, and cry out to you in our afflictions, and you will hear and save. And now here are the people of Ammon, Moab, and Mount Seir, whom you would not let Israel invade when they come, whom you would not let Israel invade when they came out of the land of Egypt. But they turned from them and did not destroy them. Here they are, rewarding us by coming to throw us out of your possession, which you have given us to inherit. Or our God, will you not judge them? For we have no power against this great multitude that is coming against us, nor do we know what to do, but our eyes are upon you. Amen. Now all Judah, with their little ones, their wives, and their children, stood before the Lord. Then the Spirit of the Lord came upon Hazael, the son of Zachariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, A Levite of the sons of Asaph, in the midst of the assembly and said, "Listen, all you Judah, and you inhabitants of Jerusalem, and you, King Jehoshaphat, thus says the Lord to you, do not be afraid nor dismayed because of this great multitude, for the battle is not yours, but God's. Tomorrow go down against them. They will surely come up by the ascent of Ziz, and you will find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel. You will not need to fight this battle. Position yourselves, stand still and see the salvation of the Lord, who is with you, O Judah and Jerusalem. Do not fear or be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you." Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Amen. I want to say this. This is a time when the enemies of the people of God, the enemies of Israel, decided to rise against them. Amen. And I want you to know, nataka ujue hivi. Nilikwambia ukiruhusu shetani achukue kidogo, atachukua yote. Mungu akikwambia uwa adui, unastahili umuue. Adui hatawahi kuwa rafiki, kwa sababu huaga hana sababu. Hata ukimfanyia wema na ukose kumuua na ukose kumuondosha, bado yeye atakuwa kona nia ya kukupiga wewe. Bwana asifiwe. Na wana wa Israeli walifanya makosa. Walifanya makosa, wakaruhusu watu wa Amoni wakae katikati yao, wakaacha watu wa Moabu. Bwana asifiwe. Waamoni, wa Moabu na watu wa Mount Seir wakawaacha wakae katikati yao. Na walipowaacha wakae katikati yao, wale watu wakawageukia. Kumbuka wana wa Israeli walipopewa ile nchi ya Kanaani na Mungu, ile nchi ilikuwa kuna mataifa yale yaliyokuwa yakikaa mle ndani. Bwana asifiwe. Ndio mataifa haya ya kuabudu miungu mingine. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu aliwaondosha wale watu kwenye yale mataifa ili watu wa Mungu waingie ndani. Praise Jesus. Lakini hawa watu walipokuja, Waamoni na wa Moabu, maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli wakawaacha, wakakaa na wao wakifikiria ya kwamba watakuwa na amani na wao. Praise Jesus. Lakini haikuwa hivyo. Baadaye wakawageukia na wakataka kuwaondosha. Adui hatawahi kuwa rafiki. Adui ni adui, hawezi kuwa rafiki hata siku moja. Hata ukimfanyia wema, adui atakuwa anatafuta jinsi ya kumalizana na wewe. Ukimfanyia wema, atakuwa anatafuta mbinu ya kukumaliza. Praise Jesus. So these people raised against the children of Israel, and they began to fight the children of Israel and Judah. Bwana asifiwe. Walianza kupigana na Juda. Juda ni kabila moja ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa na makabila 12. Kwa hivyo Juda ni moja ya hao makabila 12. Bwana asifiwe. Na hayo makabila yaliitwa kutokana na majina ya wana wa Yakobo. Kwa hivyo ili tuwe pamoja, usije ukachanganyikiwa, ushangae Juda ni nani na Israeli ni nani. Kwa hivyo hawa waliinuka kinyume cha Yuda. Na wakati ule Yehoshafat ndiye alikuwa mfalme wa Yuda na Yerusalemu. Bwana asifiwe. Ndiye alikuwa mfalme wa Juda, Jehoshafat. Na maandiko inasema ya kwamba wakati mambo ilipoharibika na wakaona ya kwamba maadui zao wako wengi na wameamua kuja wengi, amen, ili kupigana na Juda, maandiko inasema ya kwamba Jehoshaphat akaitisha mfungo. Akaitisha nini? Mfungo. Na akaambia Yuda wote waingie katika maombi ya kufunga. Na Yuda wakaingia katika maombi ya kufunga. Bwana asifiwe. Wakati maadui wameinuka, huo ndio wakati wa kufunga. Bwana asifiwe. Wakati wa kufunga. Kama kuna wakati wa kuomba sana, ni wakati ambapo maadui wameinuka. Waliitisha mfungo kwa sababu adui alikuwa ameinuka na maadui walikuwa wamekuja kwa wingi. Na unapoangalia maombi yale Yuda waliomba, waliambia Mungu, angalia, maadui zetu wanalipisha uzuri kwa ubaya. Tuliwafanyia uzuri, lakini wao wanatufanyia ubaya. Wanataka kutuondosha katika nchi hii ambayo ulitupatia kama urithi wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia maombi ya Jehoshaphat na Yuda yalikuwa sio maombi ya kupayuka payuka, kwa sababu Biblia inatukanya tusipayuke payuka. Yalikuwa ni maombi ya kumwambia Bwana tatizo pale ya iko. Wakati walipoenda mbele za Bwana walimwambia, angalia Amoni, wa Amoni, angalia wa Moabu, angalia watu hawa wote, angalia kundi hili kubwa ambalo limekuja kupigana na sisi, hatujui hata tufanye nini. Those are genuine prayers. Genuine prayers. Maombi ya kumaanisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakaomba, wakaingia katika kufunga na kuomba, na wakamuomba Mungu. Jana tulisoma maandiko katika kitabu pia cha Second Chronicles kifungu cha 7. Wakati Solomoni alijengea Mungu nyumba, naye Mungu anasema kwamba ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, na mimi nitasikia nikiwa mbinguni. Bwana asifiwe. Na nitaponya nchi yao. Kwa hivyo wakati yule Yehoshafati amekuja katika kufunga na kuomba, alienda mbele za Bwana akamkumbusha, kwa sababu huwa tunaomba kulingana na neno la Bwana. Amen. Ukiangalia maombi ya Yehoshafati anasema hivyo hivyo, wewe ulisema tukipatwa na homa tusimame hapa kwenye madhabahu haya. Amen. Ulisema ya kwamba maadui wakiinuka tuje kwenye madhabahu haya tunyenyekee na tutafute uso wako na wewe utatusaidia. Ukasema hata tukipatwa na nini? Na locust, wanaitwaje kwa Kiswahili? Zige. Tuje wapi? Hapa. Na leo tumekuja kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanyika na sio cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, matatizo yakija, sisi tunakimbia kwenye madhabahu na kumuita Mungu, kwa sababu katika nyumba ya Bwana hapo ndipo jina lake lilipo, na mahali palipo na jina la Bwana pako na uwepo wake, pako na nguvu zake. Tukijinyenyekeza na kumtafuta katika nyumba yake, lazima apatikane, because where there is his name, his presence is also there. Bwana asifiwe. Uwepo wake uko pale. Na Jehoshaphat anasema, ulisema ya kwamba tukisimama katika madhabahu haya, katika uwepo wako na kulia, amen, and call out to you in our afflictions, and you will hear and save. Tunaombanga kulingana na neno la Bwana. Ulisema, si alisema? So when you come before God, lazima ujue alisema nini kuhusiana na matatizo yako. Kuna kitu ambacho Bwana anasemanga. Alikuwa amesema, na akasema ikiwa watu wangu, na akasema kama hakutanyesha mvua, kama hakutanyesha mvua, watu wa Mungu wamuombe. Kama hakutakuwa na homa, watu wa Mungu wamuombe. Kwa hivyo Jehoshaphat akamkumbusha kile alichosema katika Chronicles 7. Bwana asifiwe. Na akaomba kulingana na neno la Bwana. Na akasema, ulisema tukiwa na shida tukuombe, Tukiwa na shida tukulilie, tukiwa na shida tukutafute, nawe utatuokoa kutokana na hii shida. Alafu akamwambia, na sasa, Bwana asifiwe, kama ulisema utatuokoa kwenye shida, sasa shida imeshakuja. Hawa wa Amoni, hawa wa Moabu, hawa wa Mount Seir, Bwana asifiwe sana, ambao sasa wameinuka kinyume chetu na wanataka kutuondosha na wanataka kulipisha ubaya kwa uzuri. Amen. Uzuri kwa ubaya, si ndio? Na Yehoshaphat anamwambia, for you have no power over these great multitudes that is coming against us, nor we do we know what to do, but our eyes are upon you. Amen. I'm here to tell you, put your eyes on Jesus. Pengine unashangaa ninasema nini? Nimekuja kusema mtazame Mungu katika shida zako. Mwangalie Mungu katika shida zako. Wacha kuangalia mwanadamu. Tunapoteza vita kwa kuangalia wanadamu. Unapoteza vita kwa sababu unaangalia ndugu yako atakusaidia, unaangalia mama yako atakusaidia, unaangalia rafiki yako atakusaidia, lakini yule rafiki hana msaada wowote. Wakati Jehoshaphat alipokuja mbele za Bwana, alimwambia ya kwamba tunakuangalia wewe, our eyes are upon you. Bwana asifiwe sana. Macho yetu tumekuinulia, macho yetu tunakuangalia wewe ili ukaweze kutusaidia, kwa sababu lile kundi ambalo limekuja kinyume chetu ni kubwa sana, hatuwezani nalo, hatujui tufanye nini. Wakati haujui la kufanya, amen, wakati haujui la kufanya, huo ndio wakati wa kuomba. Bwana asifiwe sana. Wakati haujui la kufanya, wakati haujui hatua gani utakayoichukua, huo ndio wakati wa kuingia katika kufunga na kuomba, kwa sababu haujui ufanye nini. Uko na matatizo na hujui ufanye nini. Adui amekuinukia, na adui yule ameinuka sio adui mnyonge, ni adui aliye na nguvu kuliko wewe. Kile ambacho unastahili kufanya ni kumgeukia Bwana na kutoa macho yako kwenye adui na kutoa macho yako kwenye marafiki na wanadamu na kumwangalia Bwana. Am I talking to somebody? Nauliza, naongea na mtu mchana wa leo? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndio wakati wa kumgeukia Bwana. Na maandiko inasema ya kwamba wote wakaingia katika maombi. Yuda waliomba wote, hata watoto walifunga wakaomba, wamama wakaomba, yaani kila mtu aliingia katika maombi na wakamsongelea Bwana. Praise Jesus. Na kwa sababu waligeuka kwa maombi, wakamgeukia Bwana, wakatafuta msaada kutoka kwa Bwana, kwa sababu adui alikuwa na nguvu kuwashinda. Maandiko inasema ya kwamba Roho wa Mungu akashuka. Amen. Na unabii ukatolewa. Amen. Mungu akawaambia, akawapatia mwelekeo. Walikuwa hawajui kile cha kufanya. Sasa Mungu akawaonyesha. Because every time you come before God in prayer na unatafuta mwelekeo na unatafuta msaada, Mungu huwa anasikiliza na anakupea ule msaada unaostahili kupata. Haustahili kufunga muda wote huu. Haustahili kuwa kwenye maombi kwa muda wote huu. Na ukiomba genuinely before God na ukose kupata jibu. Bwana asifiwe sana. As long as unaomba kulingana na lile neno la Bwana. Kuna maombi mengine Mungu haajibu, lakini maombi yote yale huombwa kulingana na mapenzi ya Bwana, Bwana huwa anajibu yale maombi. Kwa hivyo Mungu akawajibu kupitia kwa mmoja, jina lake ni Hazael. Bwana asifiwe. Mstari wa 14 inasema, then the spirit of the Lord came upon Jahaziel, the son of Zachariah, the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah, a Levite of the sons of Asaph.
In the midst of the assembly and said, "Listen, all you of Judah and you inhabitants of Jerusalem, and you, King Jehoshaphat, thus says the Lord to you, do not be afraid nor dismayed because of this great multitude, for the battle is not yours, but God's." The battle is not yours, but God's. Amen. Jahaziel alikuwa pia kwenye maombi. Jahaziel alikuwa kwenye maombi. Na kupitia kwake Mungu akalete jibu kwa Yuda na wakaazi wote wa Yerusalemu. Na akasema ya kwamba msiogope kundi kubwa ambalo liko kinyume chenu, kwa sababu vita hivi sio vyenu tena, lakini vita ni vya Bwana. Ukiingia katika maombi, wa maadui wa kukugeukia na uingie katika maombi, vita vinaacha kuwa vyako, vita vinakuwa vya Mungu. Praise Jesus. Wakati watu wameinuka kinyume chako na unaacha kuangalia, unaangalia Mungu. Unamwangalia Mungu namna gani? Katika kufunga na kuomba, unaingia katika maombi kwa sababu maadui wamekugeukia, maadui wako na nguvu kukushinda. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akaongea kupitia kwa huyu Jahaziel ambaye alikuwa ni mtoto wa Zakaria, akasema ya kwamba msiogope tena Yuda na wakaazi wa Yerusalemu, maana vita hivi sio vyenu tena, lakini vita ni vya Bwana. Na mpendwa, tunapomaliza ibada hii, wewe umekuwa katika maombi kwa siku hizi zote, umekuwa ukimlilia Bwana kwa sababu ya jambo fulani. Kuna kitu ambako, kuna mahali umeonewa, kuna mahali umefinyiliwa. Nataka uelewe, Bwana anasema vita hivi sio vyako tena, kwa sababu umeamua kumwangalia Bwana. Wewe ni mnyonge, lakini ukija mbele za Bwana wewe si mnyonge tena, kwa sababu zile vita Bwana huzichukua na akazipigana kwa niaba yako. Nataka nikwambie hivi mchana wa leo, vita hivi si vyako tena. Usiogope tena, usiogope adui tena, usiogope ripoti kutoka kwa shetani, kwa sababu vita si vyako tena, bali vita hivi ni vya Bwana. Bwana anaenda kukupigania vita, Bwana anaenda kukuonekania, Bwana anaenda kukushindania, Bwana anaenda kukutetea. Haijalishi ni kitu gani unachopitia, haijalishi ni vita vya namna gani, maadui wanaokukujia wanaweza kuwa wanaonekana kuwa na nguvu kukushinda, lakini nataka uelewe ya kwamba vita si vyako tena, lakini vita ni vya Bwana. Nasema vita ni vya Bwana. Vita sio vyako tena, vita ni vya Bwana. Praise Jesus. Hilo ndilo neno la Jahaziel. Hakunena maneno yake peke yake, lakini Roho Mtakatifu alimtumia yeye. Amen. Roho Mtakatifu alimtumia yeye, na akiwa katikati yao wote wakiwa katika maombi ya kufunga, wamama wakifunga, wazee wakifunga, vijana wakifunga. Hata hiyo siku watoto wadogo hawakupewa chakula. Amen. For people to seek God. There is something that you are going through. What you need to do is to continue with this prayer and fasting. And God is going to fight your battles. And when God takes over your battles, hakuna adui anaweza akasimama mbele yako tena. Bwana asifiwe. Hakuna adui anayeweza kusimama mbele yako tena. Nataka uelewe hii ni ripoti ya Mungu juu ya maisha yako. Maana sijui kile unapitia, lakini kuna kitu unapitia. Kuna hali unapitia katika maisha yako. Kuna watu wanakuonea, kuna hali zimekufinyilia. Bwana anasema hivi vita kuanzia hapo sasa si vyako tena. God has already taken over the battle. Mtu yeyote atakayeinuka, inamaanisha kwamba atakuwa anaona akija kupigana na wewe, sio wewe anapigana na wewe, ni Mungu atakuwa anapigana na yeye. Anybody who fights you from now will be fighting your God. And you can be sure when they fight your God, oh, that is the time they will know the God that you worship. That is the time they will know that you don't come for services to waste time. Hallelujah. Hiyo ndio wakati watajua ya kwamba kila saa wanaonanga ukiwaambia nimeenda ibada, wanashangaa umeenda wapi. Sasa ndio wakati wa kukutana na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Kila vita watapigana nazo, kila vita, mtu yeyote akikuinukia, sio wewe anapigana na wewe, anapigana na Mungu kuanzia sasa. Nasema kuanzia sasa, yeyote atakayeteta na wewe, sio wewe atakuwa anateta na wewe, atakuwa anateta na Mungu. Akikuita mjinga, ameita Mungu mjinga. Na mimi nataka ujue, akiita Mungu mjinga, atakutana na Mungu mwenyewe. Praise Jesus. Kwa hivyo ninasema nini? Usiogope. Nasema usiogope. Praise the Lord. Hakuna kuogopa. Usiogope. Usiogope adui, wala usiogope yeyote, kwa sababu the battle belongs to God. Kwa watu wale ambao humwangalia Bwana wakaingia katika maombi, na nataka ujifundishe hii hata tukimaliza haya. Kwa nyumba yako ukipata shida, weka chakula kando, ingia katika kufunga na kuomba. Kwa biashara kukiwa na shida, weka chakula kando, ombea biashara. And when you do so, God takes over your battle. Amen. God takes over your battle. The Bible says, do not be afraid, nor be dismayed because of this great multitude, for the battle is not yours, but God's. Amen. Na anawaelezea vile watakavyofanya. Amen. Sisi hatupiganangi vita, tunamwangalianga Bwana. Amen. Tunamwangalianga Bwana. Jifundishe kuangalia Bwana. Juu ya maisha yako unamwangalia Bwana. Juu ya kila kitu mambo, wacha kutafuta msaada kwa wanadamu. Wanadamu hawawezi kukupatia msaada wowote. Msaada ule unaotafuta na msaada wa kweli unatokana na Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Inua macho yako mtazame Bwana. Inua macho yako umtazame Bwana katika kila hali. Mungu hajashindwa. Mungu anaweza kila kitu. Kuna Mungu Israeli anayeweza kila kitu. Amen. Kuna Mungu hapa Tudor ambaye anaweza kila kitu. Hakuna jambo linaweza kumshinda. Bwana asifiwe sana. Nahisi kuna mtu anapitia jambo tu. Haleluya. Nahisi kuna mtu anapitia mapito. This is the time to tell God. This is the time to speak to God and present your case before God. Jehoshaphat alipoenda mbele za Bwana hakuzunguka zunguka. Unajua kuna watu wengine wanaendanga mbele za Bwana na wanaharibu muda wakimwambia we Mungu wajua, wajua, na wanataka kumwambia na hataki kumwambia. Sasa ukikosa kuambia Mungu, nani mwingine utaambia? Bado uko mbele za Mungu na unazunguka zunguka tu, hausemi. Angalia maombi ya Jehoshaphat, alikuwa straight forward. Angalia hawa wa Amoni, angalia hawa wa Moabu na hawa watu wa Mount Seir. Angalia, wanalipiza uzuri kwa ubaya. Simama kwa miguu yako mchana wa leo. Nataka kwa dakika moja umwambie Bwana, umwambie Bwana kile unachopitia. Uwepo wake uko mahali hapa. Hii ni nyumba ya Bwana. Hapa ndipo mahali ambapo jina la Bwana lilipo. Mchana wa leo ukimuita Bwana, anaenda kukujibu. Hizo vita Bwana anataka azichukue zote. Ndio maana uwepo wake uko hapa, na ndio maana yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi.
Ako hapa pamoja na sisi, abebe hiyo tatizo. Fungua kinywa chako, nenda mbele za Bwana, anza kumwomba Bwana, anza kumwambia Bwana matatizo yako. Begin to tell God your afflictions. Begin to tell God ni nini unapitia wewe, ni nini ambayo haiendi sawa, ni nini hiyo. Maana Bwana anataka kukupigania. Anasema vita si vyako tena, lakini vita ni vyangu. Kuanzia sasa vita ni vya Bwana. Mwambie Bwana ili akusaidie katika hizo vita, maana haujui ufanye nini. Umejaribu, umejaribu na imeshindikana. This is the time to hand over the battle to God in the mighty name of Jesus. Naye anaenda kukupigania, naye anaenda kukutetea katika jina la Yesu. Thank you, mighty Father. Oh, Ramashakalabasai. Rimashakalabalaba kantorobolobosa. Lekentele balaba shantarabalaba. Riamakandele balaba shantorobolobosa. Lakandele bashantalabalaba. Rimakandele bashantorobolobosa. Lamakonta rabashekalabalaba. Limakandele bashantalabalabasai. Limakandele bashantalabalabasai. Limashakolobokonta rabalabasia. Makandele bashanta rabalaba. Lekentele balaba shanta rabalaba konta. Lakatele balaba shanta rabalaba. Rimakandolo bolobo shanta rabalaba. Lekentele balaba shante basai. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, umesema ya kwamba tukujengee nyumba, nawe utakuja na kukaa ndani ya ile nyumba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema ya kwamba Bwana tukuite na wewe utaitika. Mchana wa leo tunakuita Bwana kwa sababu ya maisha yetu, tunakuita kwa sababu ya familia zetu, tunakuita kwa sababu ya kazi zetu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana ukaonekane, Bwana wa mabwana ukatutetee, Bwana wa mabwana ukatupiganie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mapenzi yako yakatimie Baba, ninaomba wema wako ukatimie katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka labalaba kantere balabasai lima shekere bakanda labasaya lekentele balaba shanta rabalaba lima kandolo bolobo shekara balaba konta leketele balaba shanta rabalabasai lima kandele bashanto robokota la kandele bashanta rabalabasai katika jina la Yesu Kristo. Lekendele balaba shanto robosai la kota la mashikara bakonte lekentele balaba shanta rabalaba. Baba, kupigana kila vita Bwana, pigana vita vyetu Bwana, maadui wanaotuinukia Bwana, pigana nao kwa niaba yetu Jehova, maana hatujui tufanyane nao nini Bwana. Tunakupatia vita hivi vyote Bwana, ukatupiganie Jehova, ukatutetee Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua na tunalibariki jina lako Baba. Ninaombea kila dada na kila ndugu katika mahali hapa Baba. Baba, tizama watu wako wameleta hoja zao kwako Bwana, wameleta vita vyao Bwana, vita ambavyo maadui wamewainukia Bwana, wamewatendea wema, lakini wao wamelipiza ule wema kwa ubaya. Baba, ninawaombea mchana wa leo ili Jehova ukaweze kuwakumbuka Baba, ukawapiganie vita katika jina la Yesu. Baba, ukawatetee katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bariki watu wako Bwana. Baba, onekana katika maisha yao. Tunakupa sifa na tunakupa utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuanzia sasa vita ni vya Bwana. Nasema kuanzia sasa vita ni vya Bwana. Haleluya. Mtu akiinuka kinyume chako, yule atakayetokezea sio wewe, ni Mungu. Bwana asifiwe. Ni Mungu, kwa sababu umemgeukia Bwana. Amen. Nataka tukatoe sadaka zetu. Nataka tukaweze kumtolea Bwana sadaka zetu. Kwa hivyo angalia sadaka nzuri tukamtolee Bwana. Angalia sadaka nzuri tukamtolee Bwana. Amen. Nasema sadaka nzuri. Amen. Amen. Tunaenda kumtolea Bwana. Najua kuna wale ambao wanatoa online. Paybill number iko kwa screen yako. Unaweza ukaitumia kutoa sadaka yako na Bwana atakubariki. Haleluya. Tuinue hizo sadaka zetu.
Baba, tunakushukuru, wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe. Unastahili sifa na utukufu. Baba, mchana wa leo tunakuja mbele zako, tunaleta sadaka zetu, matoleo yetu yote Baba, fungu za kumi Bwana, sadaka za shukurani na nadhiri zetu. Tunaomba ya kwamba utazipokea. Tunaomba ya kwamba utabariki maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Haleluya. Bwana awabariki sana kwa sababu ya kuweza kupatikana katika ibada hii ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu yenu, na najua kwamba Bwana atazidi kuwatendea mema. Haleluya. Bwana atazidi kuwatendea mema. Bwana atazidi kuwabariki. Tusimame kwa miguu yetu tunapomaliza ibada hii. Baba, ninabarikisha watu wako mbele zako. Ninawaombea baraka zako Baba zikawe pamoja na wao. Kawatende mema wanapotoka katika nyumba yako. Baba, popote wale pale watakapoenenda kwa muda ambao umebakia kwa siku ya leo, naomba ukaenende pamoja na wao na ukabariki maisha yao. Watendee mema, wabariki Bwana, watendee mambo makuu na ya ajabu, kwa kuwa wewe ni Mungu. Sande, maana kuanzia leo Bwana hawajakuja bure, lakini kuanzia leo vita vyao vyote utazipigana wewe. Utateta na wale wanaoteta na wao, utapigana na wale wanaopigana na wao, katika jina la Yesu. Uinuliwe na utukuzwe. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi tumeomba. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bwana awabariki, mkuwe na wakati mwema. Tutakutana tena hapa jioni kuanzia saa 11:30 ili kuendelea